Tena. Jamani, amina. Kwenye maombi Roho atatutia nguvu, mifupa mikavu itainuka tena. Amen. Mifupa mikavu itainuka tena, yaliyokufa yatafufuka, yaliyozikwa na watu tutawaondoa wanaoshikilia vitu vyetu kwa njia ya maombi kwenye ulimwengu wa roho. Tukimkuta shetani amesimama kwenye mambo yetu, tunamwambia kwa jina la Yesu, get out. Kwa jina la Yesu ondoka, na ataondoka. Jamani, amen, amina. Na huku kwenye maombi, kwenye kujazwa na Roho Mtakatifu, Mungu ataachilia uponyaji. Tutapokea uponyaji wetu. Watumishi wa Mungu Petro na Yohana walitishwa na wakuu wa makuhani, wakasema msihubiri tena na kufundisha tena kwa jina la Yesu. Eti Yesu kwa, yani nisiseme tu kwa macho. Kwa macho ni kuona, lakini unapokuwa unahusika, yani wewe unamwambia mlemavu ambaye unamjua tangu wanasema umri wake ulipita miaka 40, yani unamwombea kwa jina la Yesu, unamnyenyua, anainuka na kwenda, halafu mtu anakuja anakuzuia. Hata kama una mamlaka kubwa kiasi gani, siwezi nikakubali. Siwezi nikakubali. Maana nimeshuhudia, nimehusika nikitumia jina la Yesu, alafu nanizuia. Siwezi kukubali. Yale tuliyoyaona kwa macho, yale tuliyoyapapasa, hatuwezi kunyamaza nayo. Lazima tutangaze, lazima tuseme. Lakini sio hivyo tu. Petro, kuna wagonjwa wengi walipona, waliopooza kwenye huduma yake, wenye mapepo, wenye udhaifu wa aina mbalimbali waliponywa. Alafu namzuia mtu kama huyo, anasema aache hiyo kazi. Haiwezekani. Haiwezekani kumtii mwanadamu, tutamtii Mungu. Walipotishwa kusanyiko, kanisa, walipoletewa habari kwamba tumeambiwa tusihubiri tena kwa jina la Yesu, kanisa likasema, Bwana, umesikia matisho yao, tunakuomba utusikie Bwana. Hilo ni kanisa, tunakuomba utusikie, unyoshe sasa mkono wako kuponya, zifanyike ishara na maajabu. Yaani kama vile wanasema sasa kile walichokiona ni sehemu ya yale mengine ambayo tunakuomba ukayafanye, na yenyewe wayaone, watayaona. Na Bwana mkubwa alifanya mambo makubwa kwa mikono ya mitume isivyo kawaida. Aliponya, aliokoa, alifungua. Jamani, amina. Jamani, amina. Yesu anyoshe mkono wake leo, akuponye, akuguse, akufanyie ishara, akufanyie ajabu katikati ya maisha yako, akutokee katika jina la Yesu aliye hai. Kama nilivyosema, tunapoendelea kukua kiroho, ishara hizi lazima zitokee, uponyaji lazima utokee, ajabu lazima zitokee, miujiza lazima itokee. Na asubuhi ya leo natangaza uponyaji wa Mungu, natangaza ishara za Mungu, natangaza ajabu za Mungu katikati ya maisha yako, katikati ya kusanyiko hili. Natangaza ishara, miujiza na maajabu vianze kutendeka kwako, vianze kutendeka kwako. Wewe unayeumwa, anza kupona kwa jina la Yesu aliye hai. Anza kupona majira haya, anza kupona majira haya, anza kupona majira haya. Nimekuja na Yesu wa Nazareti.
Yule aliyemnyanyua kiwete aliyekuwa anakaa pale kwenye mlango mzuri wa hekalu akatembea kwa miguu yake, nimekuja naye akuponye wewe leo. Yule aliyemfufua Dorkasi akuponye leo, afufue mambo yako leo. Yule aliyemponya Ainea aliyekuwa amepooza kwa miaka 8, kupitia Petro akanyenyuka akaondoka. Yule aliyemponya yule mtu aliyekaa pale kwenye birika miaka 38, Yesu alipofika akamwambia, wataka kuwa mzima? Alipojitetea Bwana mkubwa kwa mamlaka yake akasema, simama, jitwike godoro lako, ondoka. Haleluya! Nimekuja naye, niko naye. Asubuhi ya leo hautatoka bila kukutana naye katika nyumba yake, hautatoka bila kukutana naye katika madhabahu yake. Bwana lazima kuhudumie, Bwana lazima kuhudumie. Wingu lake lipo, utukufu wake upo, nguvu zake zipo, mpaka leo anafanya kazi. Kwa Waebrania imeandikwa, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alifanya jana, anafanya leo, atafanya na kesho. Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye. Haponyi tu magonjwa, anaponya nafsi, anaponya na roho, anaponya na mwili, anaponya na vitu vingine vilivyoharibika. Hey, kama shekete, si mwingine ni Yesu. Lazima utoke na muujiza wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Wale walioumwa muda mrefu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Wewe unayeteswa muda mrefu, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima. Wewe unamchezea Yesu, hujaelewa. Sikio lilikatwa, mwanaume akaokota kaliweka. Huyo mwenzako huyo wa kumtilia mashaka huyo, unamtiliaje mashaka bwana mkubwa wa namna hiyo? Lazaro alikuwa amezikwa siku 4, ananuka, amekwisha kuoza, mwili umeoza. Tuambieni wanasayansi, mtu aliyeoza anaweza kurudi? Anaweza kurudi? Mwanaume, haleluya, mwanaume Yesu akaenda akasema, mmemweka wapi? Wakampeleka, akawaambia liondoeni jiwe. Wakawa na mashaka, wakawa na hofu, wanasema ananuka sana bwana mkubwa. Akasema, sikukuambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana? Sikukuambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana? Na mimi asubuhi ya leo nakwambia, ukiamini utauona utukufu wa Bwana kwenye afya yako, utauona utukufu wa Bwana. Ondoa hilo jiwe la kutokuamini, ondoa hayo mashaka. Yesu anaweza. Ondoa huo wasiwasi, utavushwa na Bwana. Ondoa jiwe la kutokuamini, ondoa hilo jiwe. Walipoliondoa jiwe, mwanaume akamwita Lazaro, akasema, Lazaro, toka huku nje. Ile ilikuwa sauti ya muumba wake. Lazima tii sauti ya muumba wake, lazima ielewe sauti ya muumba wake. Na mimi nataka nikwambie, nimebeba sauti ya muumba wako Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea ushindi, pokea uzima, pokea neema, pokea kibali, pokea kufanikiwa, pokea kuinuliwa. Ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Yuko Yesu, anaweza.